Haya, asante kwa kukaa nyumbani kwako na kubonyeza TV yako ukaiweka Clouds toka jana na leo na asubuhi umeiangalia. Najua hapo utasema dada Wajibu kamaliza, basi naomba tumuone Dr. Elie. Huyu hapa jamani, amekwisha kufika, tafadhali. Na tulitangaza pale awali, ngoja tumuone kwanza Nabii Olivia, si ndio Evans? Kwa sababu Dr. kidogo amedelay, afu then tufanyaje? Tuje na Dr. Dr. karibu.
Asante brother Jimmy.
Asante kwa somo zuri la wiki iliyopita.
Ne, asante.
Nimekuwa nikilirudia nyumbani, nimekuwa nikivaa headphone nikirudia wakati ili maneno yaendelee kukaa moyoni mwangu na niweze kuyafanyia kazi yale ambayo unatufundisha.
Bwana apewe sifa.
Kwa hiyo karibu leo tuendelee sehemu ya 21 ya somo letu.
Bwana apewe sifa. Asante sana brother, asante mwanangu Evans. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulianza kuweka msisitizo kwa yule mtu kuwa majibu ni yule ambaye ana uwezo wa kuconfess mambo yakatekelezeka. Kwa lugha nyepesi, kwa dunia ilivyozoea sasa hivi, amepewa mamlaka ya unabii, amepewa mamlaka ya kutabiri. Ndio maana ukisoma maandiko utamwona kwamba Bwana Yesu Kristo alikuwa na power na mamlaka sawa na huduma ya Kristo yeye mwenyewe, inclusive na operation zake zote. Alikuwa mtume, alikuwa nabii, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mwalimu, alikuwa mchungaji peke yake ndani mwake. Na wewe kama unamwamini Mwenyezi Mungu ipasavyo, ukikaa mkao wa kuwa majibu, operation zote hizo zitasomeka kwako. Kwa hiyo moja kwa moja tunaleta msisitizo kuelewa kwa nini watu wengi tunatamani kuambiwa mambo yatekelezeke, tunatamani watu watutabirie, kwani sisi wenyewe tumeshapoteza mamlaka. All in all, tujifunze daima, ndugu mtazamaji, katika dunia hii hakuna aliyemsindikiza mwingine na hakuna ambaye amekuja ili atazame tu. Dunia hii, mind you, sisi wanadamu ni viumbe pekee tunaolipia kuishi katika sayari hii, na aliyeweka masharti hayo ni sisi wenyewe. Na mambo haya yalianza wapi? Yalianza pale ambapo watu walikuwa hawatosheki. Watu wanaoishi Tanzania watosheki na Tanzania, wanakwenda Kenya. Watu wanaoishi Kenya watosheki na Kenya, wanakuja hapa kwetu. Kwa hiyo moja kwa moja mzunguko ule ukazalisha ile hali ya kusema tuweke immigration, tukatengeneza hela hapo. Watu hawataki kukaa wakilima kule vijijini, wakaamua waende mjini kufata umeme. Inabidi walipie umeme, umeme pia generate. Yani mambo watu tulivyoanza kupoteza satisfaction, kutosheleza, tulikuwa tutosheki tena, ndipo hapo tulianza kujisababishia mazingira ya mateso. Ndege akisafiri kutoka hapa kwenda Kenya hatozwi visa.
Anaingia.
Akienda Marekani kuna good year ile Marekani wanapiga picha ya za ndege, nani amewazidi wengine kwa picha au yote watu wanaona picha, nimepiga ndege fulani ametokea Mexico, ni ndege special, lakini hajalipa visa. Sisi binadamu ni viumbe pekee tunalipia kuishi katika sayari hii kwa namna moja au nyingine. Ndugu mtazamaji, usipoteze muda kukaa mkao wa kufarijiwa. It's time uamke ili uelewe kwamba dunia tumeshindwa kuwa majibu na tumekosa uwezo wa kutamka mambo yatekelezeke. Utasoma katika mafundisho, vitabu, movement inayoendelea sasa hivi, utasikia kwamba masomo mengi ni motivational.
Kutoa moyo.
Masomo mengi ni motivational, kutia watu moyo. Mungu atakuinua, shida zako zinaisha. Tangia waambiwe hivyo mwaka wa 10 sasa, mwaka wa 5 unapata unafuu, unakimbia haraka, unashuhudia Mungu ameniponya. Ukirudi nyumbani unaarisha tena. Ndugu, Mungu anadhirika maishani mwako pale ambapo umerejeshewa mkao wa kuwa majibu, sio kuwa na majibu. Na Mungu hawapokei wepesi wanaomwendea ili awape majibu. Mungu anawapokea wale ambao wanakwenda kwake kwa kuwa yeye ni majibu, ili awafanye majibu na wao. Tulisema Mwenye kuwa na majibu ni yule anayekupa unachotaka, anayekuwa na uwezo wa kutoa kile ambacho kinahitajika, ana majibu. Lakini mwenye kuwa jibu ni yule ambaye, mwenye kuwa majibu yeye ni yule ambaye akiwepo tu mambo yanaeleweka.
Kwa baraka.
Labda hajawahi kupa hata senti 5. Je, tangia uwe naye maisha yako yanakwendaje? Kuna watu ukianza kuishi naye, ukianza kuongea naye, ukiwasiliana dakika 5 tu furaha yako inarudi, moyo wako unabubujika. Hajakupa senti 5, lakini ukiwa na furaha, imagination inafunguka, creative brain inapata uhuru, unaweza ukabuni na kusoma nafasi ama kutengeneza nafasi na unafanikiwa. Tuweke msisitizo hapo ndugu, kwa nini watu wengi tumekosa mamlaka ya kuwa majibu katika sekta ya kuconfess? Kwa sababu sio lazima umpe mtu kitu, hata wish, kumtakia mema ni sehemu ya confession na sehemu ya kuwa majibu. Tunavyoongea hapa, ndugu mtazamaji mpendwa, hatukupi hela, lakini elimu unaopata hapa unapata unafuu wa kuishi katika sayari hii ya walioanguka, ambako kila mmoja anataka kutake advantage ya mwingine, kana kwamba kuna sehemu tunakwenda tunakusanya mno. Ndugu, anayekusanya mizigo yake anakaribia kusafiri, aondoke na vya kwake. Sisi hapa dunia hii hatuendi popote, tuko hapa hapa. Wanaokusanya makuu, vitu vingi, anadai ana asset, ana pesa nyingi bank. It's not a bad thing, lakini usizani kwamba unakusanya ili upeleke popote. Ina maana ukusanyi, unaweka. Ndio maana siku ya kuzikwa watakaochagua hata jeneza utakapowekwa hauhusiki nao. Hapa ndugu, kazi letu kubwa ni kuamsha fikra zetu, nafsi zetu na roho zetu kurudi katika initial kazi ya creation. Mungu alivyotuumba, alituumbaje? Alituumba kwa sura na mfano wake, akatupa power ya kuconfess. Jambo la kwanza Mungu alitest, alipima kuangalia kama Adam ana uwezo wa kuconfess, and he did confess. Adam akasema wewe utaitwa simba, hadi leo simba anaitwa simba. Sema wewe utaitwa duma, hadi leo duma ni duma, kwa sababu Adam alimpa jina. Maishani mwako inabidi ufikie hatua ya kutamka vitu vyote vinavyokuzunguka wewe ndio umetoa majina. As a matter of fact, matatizo yanayokusumbua sana maishani, wewe ndio na majina, wewe ndio unatoa majina. Mchawi kaniroga, jina hilo umefunuliwa na Mungu, wewe ndio umetoa jina hilo. Watu hawataki maendeleo yangu, wamenikataa. Nani amesema hivyo? Nina pepo ya kukataliwa. Nani amesema hivyo? Wewe ndio umesema. Ukiwa umekosa uwezo wa kukiri katika unabii wa maisha yako, tulisema nabii wa maisha yako nambari 1 ni wewe. Ukifeli ndio natafuta manabii wanaoitwa manabii, lakini ukifaulu una haja. Bwana Yesu alikuwa nabii wa maisha yake. Alikuwa akifanya hiki, inasemekana ili itimizwe kama nabii alivyosema. Manake Yesu alikuwa naishi unabii, maisha yake ni unabii. Ukikosa mamlaka ya kutabiri kwa uchanya na kutekelezeka, mambo yote unabaki na mamlaka moja tu, kutabiri kwa uasi. Mamlaka ya kutabiri kwa uasi ni mamlaka awali baada ya dhambi. Mtu yeyote ukijitakia mabaya utayapata faster. Ukijitakia mema kupata ni verification bado. Leo tuweke key, naomba leo ndugu pay attention na ukumbuke. Jana nilikuwa naongea na wanangu, kuna mkwe wetu ni mjamzito, nikamwambia mtoto aliyeko tumboni mwako akujui na wewe umjui, mtakutana akizaliwa, ndio utamsisitizia kwamba wewe ni mama yake. Angekutana mwingine, mwingine naye ningesani akizani ndio mama yangu huyu. Kuna Kuna watu walilelewa na mama aliyemlea miaka 60 baadaye ndio anakuja kuambia yule alikuwa mama yako, alikuwa bibi. Anakuja kuambia yule pale alikuwa mama mkubwa, lakini alijua ni mama yake. Unajua dunia hii tunakutana wote hapa, watoto tuliowazaa, watu tunaoishi nao, wazazi waliotuleta dunia hii, wote tumekutana nao hapa. Kila mmoja ni utambulisho kwanza. Kwa hiyo zana hiyo inaondoa sana mamlaka ya confession, kwani inakuza ubinafsi wa kusema kaka yangu nimezaliwa naye mama moja baba moja, mama yangu kabisa aliyenizaa aliyenitoa tumboni. Ndugu, hakuna mama asiye na mtoto wala hakuna baba asiye na mtoto. Sote zao la Adam. Sisi sote rangi zilikuwa kubadilika baada ya majira kuwa tofauti, lakini sote tulizaliwa rangi haikujalisha, kwani tulikuwa na nywele nyingi mwilini. Hata mzungu alikuwa mweusi, mweusi alikuwa mweusi. Vyakula tulivyokuwa tunakula vyakula kabla hatujagundua moto, tulikuwa kama wanyama tu na harufu hiyo hiyo. Ndio maana ilishawishi Darwin aseme kwamba tulikuwa nyani. Hatumpingi, lakini nyani hadi leo wapo, hawajawahi geuka. Kwa hiyo tulikuwa watu Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Biblia, Qur'ani, Talmud, nini, tulikuwa watu bwana. Sasa kama evolution ilikuwepo, labda confusion, kwa sababu nywele ilikuwa nyingi mwilini kama sokwe, kwa sababu tulikuwa nakula mchicha mbichi, kila kitu mbichi, samaki mbichi, kila kitu tulikuwa tunakula mbichi. Tutakuwaje? Wanyama mwitu. Ndugu mtazamaji, tumetoka kwa Adam sote, familia ni moja tu. Nuhu alivyopona alizaa watoto wake watatu. Historia inasema Kush ambaye anawakilisha Afrika na yeye alizaliwa pale. Ina maana mwendelezo wote, na Nuhu na yeye ametokea kwa Adam. Sisi sote ndugu zangu tumetoka kwa mzazi mmoja. Haijalishi kabila, haijalishi ngozi na rangi gani, haijalishi ukoo wako. Wote walioinuliwa na Mungu wamevunja mipaka hayo. Ndio maana sheria za dunia nzima, misionari visa yake ni ndogo kuliko mfanyabiashara, kwa sababu mwakilishi wa Mungu ni yule ambaye anafuta mipaka ya ukoo, ukabila, kilugha, mipaka yote anafuta. Turudi katika initial. Ndugu zangu, Wamarekani wanatutawala dunia hii, wana intimidate sana. Sio kwamba wanatishia sana, wapi? Wanasomeka hivyo tu. Wanasomeka hivyo tu. La sivyo wangemaliza vita faster faster wanakoanzishaga. Wanasomeka hivyo kisa Wamarekani wanataka kujionyesha kwamba dunia nzima ni kwao.
La hasha.
Kuvunja mipaka kule kunawapa position ya kuwa watawala, wanakuwa na sei. Ndugu zangu, ili uwe na power ya kusei inabidi uvunje mipaka. Mipaka yenyewe ni mipaka ya self, egocentrism, ubinafsi tuliozaliwa na kukulia nayo. Nimesema hakuna mama ambaye hajawahi zaa, hakuna baba ambaye hana mtoto. Kuna watoto ambao hujawazaa moja kwa moja, kuna wazazi ambao hawajakuzaa moja kwa moja. Kwa lugha nyepesi, hujatoka tumboni mwake, hujatoka kwenye genes zake huyo baba. Lakini baba yule mwingine ambaye hujatoka kwake moja kwa moja ni baba kwako pia. Enzi zile nakumbuka baba alikuwa anaitwa baba, sio baba fulani mama fulani. Baba wa jirani ni baba. Ukikosea kwa jirani usije kushtaki nyumbani, kwani sisi tulikuwa tunachapwa kabisa na mama wa rafiki yako. Umekosea na kunyosha, unarudi nyumbani kimya, kwa sababu ukikosea kushtaki unachapwa mara ya pili. Muone dunia tulivyo leo, magonjwa tulio nayo, ugonjwa unaodhihirika nambari 1 kuonyesha kwamba tumefeli katika sekta ya confession, kwamba ubinafsi umetawala, utu umepotea, Hadi ubinadamu umefeli. Utaona pale ambapo tunavyolea watoto wetu tunasema ni wa kwangu, mwanangu huyu nimemzaa. Ndugu, utafeli kumtabiria. Anaye ambaye ana power ya kutoa unabii kwa watoto wake ni yule ambaye watoto wote ni wa kwake, sio aliyowazaa tu. Mimi nayeongea mbele yako, Bwana Mungu shahidi, nina watoto lakini sio kipaumbele kwangu. Watoto wote kipaumbele kwangu. Na feel kama baba kwa watoto wote. Napongeza sana Roman Catholic. Padri hata akiwa kijana anaita watu my son, my daughter. Amefundishwa teolojia hiyo kwamba ukisimamia mtu wewe ni mzazi wake, kwani unamlea kiroho. Sheikh ni mzazi wako, mchungaji ni mzazi wako, anakulea. Kiongozi wa dini anayekusimamia, unakimuita mama, ukimuita baba kwa heshima, na yeye inabidi aipokee kwamba ni mzazi, ni uwakilishi. Nakumbuka Bwana Yesu alisema jambo ambalo lileta confusion kidogo. Anasema usimuite mtu yeyote baba wala mama, usiite mtu yeyote mchungaji, Mungu peke yake. Kwa hiyo alikuwa anataka kuonyesha kwamba wote watakaopewa mandate watakuwa wanamuwakilisha kama ambassadors, ambao wanakuwa kama mabalozi. Ndugu mtazamaji, leo hii tumekosa mamlaka, watoto wetu wanaishi maisha yasiyoeleweka. Fuatilia wazazi ambao wana upendeleo kwa watoto wao, ni wazazi ambao wana experience loneliness. Mtu yeyote ambaye ana upendeleo na maisha ya kwake mwenyewe anaumwa upweke. Upweke ndio sababu kuu inayoondoa ladha ya kuishi. Hata ukiwa na shauku, mwisho wa siku utapoteza interest. Upweke ni isolation kimaisha. Asilimia kubwa wapweke ni walevi. Asilimia kubwa wapweke ni watu wanaotaka burudani. Asipokuwa pata burudani ana amani. Ukifuatilia wapweke, asilimia kubwa ni wale ambao wamemislead maisha yao sana. Amekosea maisha yake sana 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 kwa wanaume wengi, wanawake wengi, wasichana wengi. Mwisho wa siku anashtuka sasa, anashindwa kuishi na yeye mwenyewe, kuface reality ya maisha yake. Mwisho wa siku unakuwa mpweke. Ndugu, ukijipendelea, upweke uko hapo kona unakusubiria. Watu wanao commit suicide ni watu wenye upweke, na upweke ni zao la failure katika sekta ya kujitabilia. Ukifeli kujitabilia, utafeli kuishi na wewe. Ukifeli kuishi na wewe, utaanza kuona wengine. Tulivyokaa hapa studio, tuko watatu kwa miili, lakini kiukweli tu moja tu. Ninapokusalimu asubuhi tukianza kipindi, tawasalimu kwa upendo wa dhati Team Chomoza. Tunaposema team ni jina moja. Ndugu zangu, mtu mmoja, mmoja umoja, umoja umungu. Ndio maana uweze ukaongelea umoja pasipo na mmoja ambaye ni moja. Uweze ukaongelea umoja pasipo na mmoja ambaye ni mmoja. Mtu asipokuwa na umoja wake aweze akatengeneza umoja kati ya watu. Focus na attention hapa ni ku overcome upweke ule tuliotengeneza. Upweke ni zao la upendeleo.
Upweke.
Upweke ni zao la upendeleo. Mtu mpweke ni yule anayejipendelea. Mtu mpweke ni yule anayejipendekeza. Mtu asiye na upweke ambaye yuko ana upekee ni yule ambaye anajipenda, ajipendelei, ajipendekezi. Nakupa hapo anze mazoezi ili ugenerate mamlaka ya kutamka neno na likaja kuwa thabiti.
Una watoto, una wazazi, una ndugu, una familia uliozaliwa nao tumbo moja. Ondoa zana ya kufikiri kwamba ndo ndugu zako haswa. Ndugu zangu, ninavyosema hapa, ndugu mpendwa, takusalimu. Furaha raha ninayopata moyoni sio masiara. Sijui hata umekaa wapi, sijui ukoo wako, kabila lako, sijui lugha gani unaongea, sijui umefanana fananaje na kuita ndugu. Nasikia raha moyoni, kwani wewe ni ndugu kabisa, na wewe mwenyewe nikikuita ndugu unajisikia raha. Hata mkiwa na ugomvi na mtu msiyefahamiana naye, aikwambia ndugu yangu, nimekukosea wapi? Neno ndugu linakupoozesha makali.
Linaleta. Yes.
Sisi sote tu ndugu. Old brain ya mtu, ubongo wa kale ndio unaofanya mwingine akipata ajali, wewe unasimama, unastaajabishwa, naumia, unapiga picha ajali ilivyotokea, unajiona wewe katika ajali hiyo. Ukiwa unaangalia watu wawili wanapigana box, uwezo ukaona wote wawili, unaona mmoja tu unakopeleka umakini wako. Mungu alikuumba mmoja, una uwingi ndani lakini ni mmoja. Pamoja na kwamba Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, Mungu ni moja. Uwingi wako usikupotoshe ukizani tu wengi. Tunaelekea mwisho kwa leo, ngoja tunioshe kidogo. Upweke, sababu ya kuvunjika kwa ndoa nyingi. Kuna wanamama, wanababa walizani akipata mke atajazwa. Hakuna mwanadamu anayeweza kujaza dunia hii hadi ujazwe na yeye na wewe mwenyewe. Akiingia ndani anaona kwamba atosheki, bora atoke, talaka tayari. Ndio ulimwengu wa sasa tulivyo, kisa ubinafsi. Ukifuatilia vizuri utakuta mtu anasema ajali watoto, ni yeye ndio analalamika, sio watoto. Kwa hiyo upweke ni zao la ubinafsi, na wabinafsi wote wana develop magonjwa hatarishi ya kisaikolojia. Hatua ya kwanza, anaweza kawa suicidal, anaweza kajiua kwa sababu ya upweke.
It's true, kwa sababu ya upweke.
Tuko sambamba?
Yes.
Dawa yake, tiba inaanza sasa leo. Weka mtazamo kichwani mwako, watoto wote wa dunia ni watoto wako, kasoro hujawazaa moja kwa moja. Wazazi wote dunia hii ni wazazi wako, kasoro hawajakuzaa moja kwa moja. Hata wale wanaozani wamekuzaa kwa sababu walikuambia. Kama mtu fulani amekuja kukanusha, utapinga?
Huwezi.
Akamwambia yule sio mzazi wako. Doubt hiyo tu itakuondoa kabisa. Ina maana unajua kwa sababu uliambiwa. Kuna watu wanaheshimu wazazi waliomzaa tu moja kwa moja, wazazi wengine hawaheshimu. Kuna wazazi ambao anawapenda watoto waliotoka tumboni mwake tu. Ndugu, utawabariki hadi utawamwagia chumvi, hawatafanikiwa. Mzazi anayetamka neno kwa mtoto wake na mtoto anafanikiwa ni yule mzazi ambaye watoto wote ni wa kwake, ana upendeleo nao. Kama uko hivyo, chukua fursa, anza kukiri, utaona matokeo yake.
Absolutely.
Umeshasomesha watoto wangapi ambao sio wa kwako kuzaa moja kwa moja? Haijalishi umewasomesha au la, tukeuke kidogo. Ulikuwa unajihisije? Unatamba ama unakubali kabisa kwamba umefanya hiyo kama watoto wako? Yatima wangapi ambao umewadhamini? Ndugu mtazamaji mpendwa, tunasisitiza kwako leo, vunja mpaka. Wamarekani wote ni ndugu zako, Wakenya wote ni ndugu zako, Watanzania wote ni ndugu zako, Wanyarwanda wote ndugu zako. Hatuwezi kumaliza nchi zote, Wakongo, Waganda, Warundi wote wa South Africa ndugu zako. Wasipohesabu hivyo wao waendelee, lakini wewe umhesabu mtu yeyote yule ndugu, ni brother, ni sister. Na maanisha msibanane tu mlivyozaliwa baba moja mama moja, mnajizoofisha.
Na mafanikio ya kweli haswa yanakuja kwa wale ambao hatustahili kuwa nao, kwani tunaostahili kuwa nao wasipotufanyia tunahisi kwamba wametuonea, ni haki yetu. Maisha ni neema. Jimmy anaweza kanibariki, mama tofauti, baba tofauti, kabila tofauti, lakini brother, tumefika mwisho kwa leo. Tunaendelea kutia msisitizo na tuta provide further guidance namna ya kutengeneza orientation ya confession. Tumesema ukikosa uwezo wa kukiri kwa uchanya, unabaki na uwezo mmoja tu, kukiri kwa uasi. Yaani unaanza kuona negative tu. Ili ufanikiwe, uondokane na zana ya kuona wachawi, wanani, watu wameniroga, wachawi wa kuheshimu. Shetani mwenyewe aanze kukuheshimu. Akifika langoni pako apite kwingine. Inabidi uwe na power ya umungu wa kuamurisha, kama ilivyokuwa Yesu Gadara, kabla hata hajasema mapepo ameshamtambua kwamba mbona umekuja kutusumbua kabla wakati wetu, na wewe una mamlaka kama hivyo. Ila tofauti ni upendeleo. Ukiwa na mtoto wako unamtetemekea, mtoto wa mwingine unamkashifu. Mama wa kambo kwa mfano, una mtoto wa mume, baba wa kambo una mtoto wa mke wako, unamkandi, unamkashifu, unamuonyesha kabisa afai. Ndio watoto wanaokuja kufanikiwa. Ndio maana utaona mwanamke anasema nimeondoka na watoto wangu ili wasije kuteswa na mwanamke wa baba yao. Umekosea mama, warudishe wateswe. Ndio watoto wanaofanikiwaga maishani, ambao mama wa kambo aliwatesa. Sema tu ni alibi, ulitaka wewe tu utafute namna ya kutengeneza kitega uchumi. Tumefika mwisho kwa leo. Watoto wako ili ukiri na ifanikiwe kwao, sio watoto wako peke wale uliowazaa, hata watoto wa jirani, watoto wa dada, watoto wa kaka, watoto wa wale ambao wajui ni watoto wako. Uwape haki sawa, uwaheshimu sawa, uwapende sawa, uwachukulie sawa, kama unaweza uwatendee sawa. Katika mtazamo, mimi nakumbuka, nitatoa mfano huu mwisho tu. Nyumbani kwetu tulikuwa na watu, yani baba alikuwa hata watu wanaoongea lugha ya kwao tu tayari ni ndugu, yani kama 40 tungefika. Sisi watoto wa baba mwenye nyumba tulikuwa tunalala sebuleni, ndugu ambao hata tujui kama tumezaliwa vipi, kwa sababu ni wakubwa, wana vyumba. Sisi watoto wa mwenye nyumba tunalala sebuleni. Si kwamba baba alikuwa anatukatili, lakini alikuwa anawaheshimu wale wengine kama watoto wake. Ndugu mtazamaji, mwanangu nimemzaa, mwanangu nimtesekea, unamlaani without knowing. Subiri siku za mbele atakapoathirika na madawa ya kulevya, utajuta, utahangaika hadi kwa waganga wa kienyeji utaenda. Ukimlea mtoto kwa ubinafsi, kwa kumdekeza kwa lugha nyingine, atakudeceive vibaya mno. Yeah. Kuna siku atakujibu na insolence ambayo utarajii. Lakini ukimlea mtoto akiwa anaelewa kwamba wewe ni mzazi, sio kwamba yeye ni mali yako, wewe ni wa kwake, yeye una banana, umeisha mtengenezea njia ya baraka. Mimi katika watoto wa baba na mama, mama alivyokuwa ananitreat, Bwana mpumzize salama. Mama nilikuwa wakati mwingine najiuliza, huyu ni mama yangu kabisa au sio?
Ama si.
Alikuwa ananinyosha vibaya mno. Mama alikuwa ananiburuza kwenda shule, darasa la kwanza shule ya msingi, nisitaki kwenda shule. Nakumbuka hiyo picha, ananiburuza kabisa na fimbo huko, ananiburuza nachafuka, nimeshafika shule. Leo hii ni PhD. Mama ameshapumzika zake. Alikuwa mkali kwangu, lakini mama maisha yake yameishia kwangu. Ndugu zangu, watoto ambao mnadhani mzazi wako ni mkali kwako, umdai mzazi chochote, alikuzaa, labda ameishafanikiwa pia kukusomesha, umdai chochote. Dunia hii tumekutana hapa. Si uliandaa maziwa mwenyewe kabla hujazaliwa? Unakuja ukakuta maziwa, sasa unataka wafanye nini tena ya ziada? Kwa hiyo mzazi akiwa labda mkali mgumu, Usimlaumu, elewa ya kwamba anakunyooshea njia, kwani wewe pekee sio mtoto wake, hata wala sio wazaa moja kwa moja, ni watoto wake. Na as matter of fact, anayemjua mtoto baba yake nani ni mama. Sasa baba wengine tunaotamba mwanangu huyu amenifanana, ni psychological. Kuna watu unaofanana nao mtaani hamjazaliwa hata pamoja, we Mnyakyusa, yeye ni Muhaya, alafu mnafanana. Usifikiri kufanana ndio, tuachane na mambo yale, lakini watoto wote wa dunia ni watoto wako, baba wote ni baba zako, kaka wote kaka zako, dada zako. Treat people equally, utaona power yako itakaporudi. Na watu kama hao Jimmy, ukimuhuzunisha balaa lako.
Eh?
Mtu ambaye amejawa power ya kukiri, ambaye anachukulia watu wote ndugu, ukimsikitisha umelaaniwa. Akikusikitikia tu, laana zitakavyofurika maishani mwako utaamini, kwani Mungu amemfanya yeye kuwa connector ya kutransmit uwezekano wa wimbi la baraka au la. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu awabariki. Ili ukiri vyema, ondoa upendeleo, acha kujipendekeza. Usiwe na wakwako tu, mtoto wa mamangu kabisa, huyu mtoto wa babangu kabisa. Ondoa zana hiyo. Ndugu, wana, wazazi, ishi hivyo, utaona universe itakavyojibu positively kwako in kind and in time. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Bwana Mungu ibariki East African Community. Bwana Mungu ibariki Afrika nzima. Bwana Mungu abariki ulimwengu wote, abariki Clouds Media Family. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Very powerful. Thank you, doctor.
Glory to God.
Tutarejea hapa punde tu baada ya kuweka nukta.